Watumishi wa Bwana Yesu, jina langu naitwa Mtumishi Onesmo Mwakajila, au wengine wananiita Injinia wa Yesu. Siku ya leo tena ni siku ambayo Mungu ameruhusu tuweze tukazungumzie janga hili ambalo linatesa, limetesa na litatesa vijana wengi ambao hawatazingatia kanuni zifuatazo nitakazozitamka hapa kuhusiana na dhambi ya kujichua, masturbation au punyeto. Kuna kitabu namalizia kukiandika, kitabu changu ambacho namalizia kukiandika, nitakuja kukitangaza hapa mtandaoni, lakini siku ya leo niende moja kwa moja kama nilivyoahidi, maana limekuwa ni somo ambalo limesubiriwa na watu wengi wakisubiri Mtumishi Onesmo alifundisha hili somo YouTube, maana nimeenda nalo kule Facebook kwa siku nyingi sasa, ikaonesha kuna wengine wanahitaji waone video kabisa, na ni kweli leo nitalifafanua kwa mapana zaidi. Litakuwa na part nyingi, part 1, part 2, nafikiri kama part 3, part 4 zinaweza zikafika. Zitakuwa clip fupi fupi sana. Nitawezaje kuishinda dhambi ya zinaa na kujichua? Specifically sana nitazungumzia hili janga la kujichua kwa sababu na message nyingi sana kwa simu yangu, watu wengi wakihitaji niwasaidie juu ya hili jambo. Nianze na sababu ya kwanza inayopelekea mtu aanze kujizini, kufanya punyeto. Ya kwanza kabisa, masturbation. Marafiki wengi. Marafiki wengi. Biblia katika Mithali 28 mstari wa 24 inasema, ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Utasoma mwenyewe Mithali 28 sura na mstari wa 24. Marafiki wengi hao nitawazungumzia katika nyanja mbili. Moja, ukitaka uishinde, na uzuri ninayekwambia haya mambo nakwambia niliyeshinda. Hapa nakupa mbinu. Mimi sikufundishi kama mwalimu tu anayekufundisha kwamba usifanye hivi na hivi, wakati pengine mwenyewe ameshindwa katika hilo jambo analofundisha. Njia nitakazokupa hapa ndizo ambazo zimenisaidia mimi kuwa salama hivi. Marafiki wa kwanza ni marafiki wa kimtandao, lakini marafiki wengine ni marafiki ambao ni binadamu kwenye damu na nyama. Nikianza na marafiki wa kwanza, mitandao ya kijamii. Kuna mitandao Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, WhatsApp, nani WhatsApp, tuna ma Instagram, sijui Twitter na mengine mingi, sitataja yote kwa hapa, sitataja yote. Sasa hao ni marafiki wa kwanza sana ambao ndo wametumika sana kuharibu vijana katika kizazi hiki. Biblia ilionya, ajifanyiaye marafiki wengi, marafiki wengi, ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Ilimaliza. Usikae na mtandao wa Facebook, YouTube, TikTok, Instagram kama hauna faida ya moja kwa moja ambayo unaipata kupitia mtandao huo. Kuna mitandao ambayo ni common kuitumia. Kuna YouTube, hizi ni moja ya vitu ambavyo utahitaji tu kuwa nacho lazima. Kwa mfano unaifuatilia taarifa, kwa mfano hapo unafuatilia kwa YouTube, maanake ni kitu ambacho tayari ni mtandao ambao unakusaidia pia kukuhabarisha kwa habari ya Injili. Sasa nitakuja kutoa pia utaishije na YouTube na usimtende Mungu dhambi, kwa sababu mimi mwenyewe naiona vinatumia YouTube sana. Natumia YouTube sana, natumia mitandao ya Facebook natumia. Lakini nimewezaje? Nitakwambia hapa punde. Nimesema hivi, hii pointi ya kwanza, marafiki wengi, mitandao ya kijamii ndio marafiki. Mimi kwa mfano sina mitandao ya kijamii mingi ninayotumia. Kwa mfano Kama mtandao wa Instagram, mimi sina kwenye simu yangu, niliwahi kulazimikaga tu kipindi fulani, kuna habari nilikuwa naitafuta,